Jioni nyingine tena, sante kwa uaminifu wako na wema wako. Ninakushukuru Mungu kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru kwa sababu upo katikati yetu. Karibu Roho Mtakatifu, seme nasi, jifunue kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu kwenye Bible Study. Karibu kwenye mafundisho ya Biblia. Ni wiki yetu ya tatu sasa toka tumeanza kujifunza, toka tumeanza kuitumia Jumatano vizuri kama inapaswa tuitumie. Kwa hiyo nichukue nafasi kukukaribisha tena kwenye shule hii. Ni shule nyingine. Si Wakristo wote wanaojua Ukristo. Kuna Wakristo wengine wanadhani Ukristo ni kama dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo ni zaidi ya dini. Ukristo ni imani yenye nguvu. Ukristo ni maisha na ni mfumo wa maisha. Amen. Na ndio maana mtu asiyejua mfumo mzuri wa maisha ya Kikristo, asipofahamu vizuri, sio rahisi kufika salama kwenye safari yake. Lakini hawezi kuenjoy, hawezi kufurahia, wala hawezi kujivunia Ukristo wake. Utaona tu kama watu wa dini zingine. Na si rahisi kumtumikia Mungu kwa furaha ukiwa hujui Ukristo. Tunajifunza nguvu ya msalaba. Tulianza na kitabu cha Korinto ya kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 18 kwa wale tulioanza nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia, tulikuwa tunatazama historia, kwa nini msalaba, kwa nini msalaba ukawepo. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu kivipi? Ndicho tunachojifunza. Anasema kwa wale wanaopotea ambao hawajui nini msalaba, kwao ni upuuzi. Lakini kwa sisi ambao tunaokolewa, unasema msalaba, neno tu msalaba ni nguvu ya Mungu. Nakumbuka kwenye kile kipindi cha kwanza nilikuwa nimesema kwamba msalaba ulikuwepo kabla ya Yesu kuwepo, wale ambao mlikuwepo. Nikawa nawafundisha jinsi ambavyo Yesu akawa anasema na wanafunzi wake kwamba mtu akitaka kunitumikia au bebe msalaba wake afanye nini? Anifuate. Wakati huo Yesu hajaenda msalabani, wakati huo hajazikwa, wakati huo wala hajasulubiwa. Kwa maana nyingine, msalaba ulikuwepo kabla ya nani? Ya Yesu. Asingeweza kutamka msalaba wala kutaja msalaba, kitu ambacho hakipo, hata watu wasingemuelewa. Kwa hiyo Yesu anakuja, msalaba ulikuwepo. Msalaba ulikuwepo kwa ajili ya nini wakati huo? Msalaba ulikuwepo kama unabii ambao ulikuwa unasubiriwa kutimia, lakini ukiwa unasubiri Yesu Kristo azaliwe. Nitakapokuwa nazungumza mambo ya damu, nitazungumza kwa ndani hivi vitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba mtu akitaka kunitumikia ubebe msalaba wake na anifuate, maana yake nini? Huwezi kufundisha watu kitu ambacho hakipo halafu ukasema Kikaeleweka. Msalaba ulikuwepo kabla ya Yesu. Lakini wale mliokuwepo niliwafundisha kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 21, tunaona Musa alitundika nyoka wa shaba. Watu walipong'atwa na nyoka ya moto walitazama ile nyoka ya shaba wakapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nifundishe kitu kingine kuhusu msalaba. Msalaba pekee ndio uliotengeneza njia ya kumkaribia Mungu. Msalaba ni mlango wa wanadamu wa kumkaribia Mungu. Msalaba pekee ndio uliotengeneza njia ya kumkaribia Mungu. Sasa Yesu alipokuwa anasema mimi ni njia na kweli na uzima, alikuwa anatoa unabii ambao ulikuwa unamaanisha kwamba kuna mahali wanadamu hawana kibali cha kumkaribia Mungu. Kwa hiyo Yesu kama Yesu wakati anaongea akiwa katika mwili, alikuwa anazungumza kama fumbo ambalo wakati huo wasingeweza kulielewa watu. Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi, si ndio? Haleluya. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba yeye amekuja pekee, amekuja kutengeneza njia ambayo itawapa wanadamu nafasi ya kumkaribia Mungu, kwa sababu baada ya anguko. Hebu tusome hili andiko, watu wengine hawalifahamu. Yohana sura 14. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaye njia? Yaani hata kule unakokwenda kwanza hatukujui. Sembuse njia. Hasa njia tutaijuaje? Kwanza unakokwenda si hatukujui. Sasa njia hiyo njia tutaijuaje sasa? Tungejua unakokwenda, tungejua njia unayopitia, lakini unakokwenda hatujui. Kwa maana nyingine, hata njia na yenyewe hatuijui. Yalikuwa ni maneno ya Tomaso. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Watu wanadhani hili neno linashughulika tu na kwenda kule mbinguni siku moja. Hapana. Kabla Yesu hajaangikwa msalabani, ilikuwa sio rahisi mwanadamu kuingia patakatifu pa patakatifu. Ilikuwa sio rahisi mwanadamu kumkaribia Mungu, kwa sababu baada ya anguko lile nililowafundisha, kulikuwa na utengano mkubwa kati ya mtu na Mungu, mwanadamu na Mungu. Sasa Yesu anakuja kutusogeza na kufungua mlango ili iwe karibu, ili kila mtu awe anaweza kwenda kumkaribia Mungu. Kwa hiyo msalaba ndio pekee uliotengeneza njia ya kumkaribia Mungu. Msalaba ndio pekee uliotengeneza mazingira rafiki ya sisi kumwabudu Mungu. Sasa hakuna dini nyingine isipokuwa Ukristo ndio pekee wenye njia ya watu kumkaribia Mungu. Sio imani nyingine, sio dini nyingine. Naweza kusema hivi, dini yoyote ile ambayo Damu ya Yesu haina uhusiano na ile dini. Dini yoyote ile ambayo haina damu ya Yesu, watu wanaoamini imani hiyo hawawezi kumkaribia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna dini isiyokuwa na uhusiano wa damu ya Yesu ambayo inaweza ikawa na msalaba. Haipo. Haipo. Hebu tuanze tuangalie kidogo kwa mbali, ni kupeleke taratibu taratibu. Tuanze kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 9. Waebrania 9 mstari wa 6 mpaka 9. Mimi napenda nianze na Agano Jipya alafu nitarudi kwenye Agano la Kale. Tutakwenda kwenye mtiririko baadaye. Waebrania 9 mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema hivi: basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Sikiliza. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Sikiliza vizuri. Acha huo mstari usihame kwanza, subiri kidogo. Anasema hivi, hekalu la kwanza lilikuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa ua. Ua. Halafu hema ya pili pale katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hema ile ya kwanza walikuwa wanakuja watu kama ua, halafu kulikuwa na hema ya katikati ambayo inaitwa ya kwanza kwa wakati huo. Ile nyingine ilikuwa watu wanakaa tu, watu wa aina zote. Lakini hema hii ya kati ilikuwa ni hema ambayo makuhani wote wanakaa. Sehemu ya tatu ambayo ni ya patakatifu pa patakatifu, alikuwa anaingia kuhani mmoja tu. Kwa hiyo kulikuwa na hema ya makutano au eneo la makutano, wanakaa ukumbi wa makutano. Halafu kulikuwa na hema ya kwanza ambayo ndio ya kati karibu na patakatifu patakatifu. Hapa walikuwa wanakaa makuhani ambao hawako kwenye zamu ya mwaka hapa. Na hapa nyakati hizo hapa wanawake walikuwa hawasogei hapa. Wanawake walikuwa wanakaa kwenye ukumbi huko nje, kama wanavyo wenzetu wanavyoabudu sasa hivi. Wanawake hawaingii. Mshukuruni nyie kina mama, mshukuruni Bwana Yesu sana. Kwa hiyo siku moja nitachora alafu nitakuja nikuonyeshe hekalu lilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana, nitakuja nikuonyeshe. Unaona, anasema tutakapokuja kujifunza hekalu ni nini baadaye nitakuja nichore, nitakuonyesha. Hapa nazungumza msalaba. Nitakuja nizungumza habari ya hekalu mpaka tukawa sisi ndo hekalu lenyewe. Tutakuja tuzungumze, tutakuja kujifunza taratibu, hatuna haraka. Lakini hema, katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, mahali ambapo kulikuwa na sanduku la agano kwenye ile madhabahu yenyewe. Nasema kuhani mkuu huingia mara peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Hebu twende. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Katika Agano la Kale Biblia inasema huko ndiko kulikuwa na zile ibada ambazo tulikuwa tunaziona kwenye ule mstari tulioacha, mstari wa 7.
Anasema huu hapa. Lakini anasema huu mstari wa 8 anasema hivi, Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba, yani ibada zile zilikuwa zinafanywa hivyo kwa sababu anasema njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huu sadaka za dhambi zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabudie. Nilikufundisha huko nyuma jinsi ambavyo kwenye Waebrania sura ya 10 Yesu anasema kwamba dhabihu na matoleo na damu za mafahali umezikataa, kwa hiyo ukaniandalia mwili. Alikuwa inatafutwa damu, lakini damu inatolewaje? Lazima msalaba uhusike. Haleluya. Anasema kipindi hicho sasa, kwa sababu ulikuwa bado ibada zilikuwa bado zinaabudiwa na watu wa Mungu waliokuwa wanamwamini Mungu, lakini zilikuwa haziwaruhusu kila mtu aingie patakatifu pa patakatifu. Hata nyinyi waimbaji huruhusiwi kukanyaga hapa kama umejichanganya changanya. Sasa unaweza usife kama walivyokuwa nakufa zamani. Kuna mambo yako yanakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa wewe unaweza kuwa unaishi, kanuni inabaki iko pale pale. Unaona, anasema lakini kwa sababu ya zile damu ambazo zilikuwa zinatolewa, ambazo wakati huo zilikuwa ni za wanyama, anasema hivi, wakati huo uliopo sasa, wakati huo sadaka na dhabihu zitolewazo zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabudie kipindi hicho. Pamoja na ibada hizo walikuwa wanazifanya, kuhani anaingia kule, lakini anasema bado zilikuwa haziwezi kumkamilisha mtu naye abudu. Ibada zilikuwa bado haziwezi zikawafanya watu wasikike mbele za Mungu wakiabudu. Sura ya 10 mstari wa 19, hebu tuangalie mpaka 22. Hiki kitabu cha Ibrania kinazungumza mambo ya zamani, ya ibada ya zamani. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri, sikiliza vizuri, wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Sasa ngoja nizungumzie kidogo pazia hapa kabla. Ile hema ambayo ndani yake kuna patakatifu pa patakatifu, kulikuwa na pazia. Huyu kuhani mkuu anapoingia lazima apite kwenye pazia aingie kule ndani, na watu wa kawaida walikuwa hawajui kule ndani kuna nini na nini kinafanyika, vitu gani viko kule ndani. So wale watu wengine walikaa kwenye hii hema ya kwanza huku kwenye ukumbi tu, au makuhani ambao hawakuwa kwenye zamu waliishia hapa ukumbi wa katikati. Lakini kuingia kule patakatifu pa patakatifu kulikuwa na pazia. Ili kuhani aingie, alikuwa anaingia kwenye pazia alafu analirudisha. Kama mimi hapa hapa kungekuwa na pazia hapa kuanzia pale mwanzo mpaka kwa nikipita kule nikiingia wewe utakuwa unanisikia tu. Mzee mmoja wa Kianglican alikuwa anafundisha nikiwa bado mdogo mdogo, anasema ibada zile zilikuwa hivi: kuhani alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu, akishaingia huko watu hawamuoni. Siku moja kumbe chui akaja akaingia kule ndani. Kwa hiyo alivyoingia kule kuhani, na ilikuwa kawaida lazima wakufunge kamba, alafu nafungwa na njuga. Kwa hiyo ukikaa dakika nyingi, kwa sababu hakukuwa na spika wakati, hakukuwa na maiki kama za kwangu, wanasikia kasauti kako tu, lakini wakiona kimya wanavutavuta ile kamba. Wakiona na wewe ukigundua wamevutavuta, maana yake wameingia mashaka, na wewe unasogeza hivi mguu, alafu wanajua kumbe yuko hai mzima. Nasema kuhani akaingia kule akamkuta chui ndani. Zilikuwa ibada za ajabu sana.
Kwa hiyo anasema alivyoingia kule ndani alikuwa anaponda ibada za zamani na watu ambao bado wanaabudu patakatifu patakatifu mpaka sasa wapo. Wengine hawaingii kule, wameweka mapazia sijui mahema, wanawake hawaingii kwenye ibada. Anasema hizo ibada mfu. Anasema kwamba kwa alivyoingia kule chui akamdaka. Kuhani anasema jamani, chui. Wenzake wanasema amina. Mwenzenu ndo kanikaba, wanasema amina. Anasema mwishowe ikawa kimya. Sasa wanaanza kuvuta ile kamba, wanaona chui anatoka kwenye pazia, pyu, anawapita na wenyewe pale, pyu. Wakaanza kukimbia sasa, wameacha ile hekalu, wanaanza kila mtu anatafuta njia. Sija kawa chui saba wako huko ndani huko. Kwa hiyo hakuna hata maiti wakaiacha, wanasema wewe utakufa, maiti yako itapotea, hakuna wa kukuzika. Kiwa bila Yesu utakufa, hakuna kukuzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema kumbe kule kulikuwa na pazia ambalo lenyewe lilikuwa linafunika patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo wakiingia makuhani, yule wazamu, yeye anakuwa kule peke yake kule ndani. Anasema njia ile aliyotuanzia Yesu alitutengenezea njia sasa iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Kwa hiyo kulikuwa na kikwazo cha watu wengine kwenda kukutana na Mungu moja kwa moja na kusema na Mungu. Alikuwa ni mtu mmoja ndiye anayewasemea wote, wao wengine ni sema tu amina, kwa sababu hakuna mwingine anayeruhusiwa kuingia kule ndani. Na huyu kuhani anayeingia kule lazima aende na damu ya mnyama ambayo inamtakasa yeye kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe, alafu na damu inayotakasa wale walioko kule nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona, nasema njia hiyo ilitengenezwa na mwili wa Yesu Kristo. Pazia hilo ambalo lilikuwa ni kikwazo cha watu kumkaribia Mungu, njia ilitengenezwa kupitia mwili wa Yesu Kristo. Oh. Hebu tumalizie. Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyenyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Haleluya. Anasema baada ya Yesu kututengeneza njia ipitayo kwenye pazia, anasema tumwabudu Mungu tukiwa na dhamiri safi. Tumenyunyiziwa moyo, tuache dhamiri mbaya. Tumeoshwa miili kwa maji safi. Hii tutaizungumza huko. Lakini nataka nizungumze msalaba ndio njia pekee ya kumkaribia Mungu. Msalaba ndio ulitengeneza mazingira rafiki ya sisi tunaomwabudu Mungu katika roho na kweli, kusiwe na pazia linalozuia kumuona Mungu wetu. Msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka, labda tuangalie sasa kwenye Agano la Kale. Nisema tutaanzia Agano Jipya. Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari mmoja tu wa 10. Mstari mmoja tu wa 10. Lakini kwenye Walawi ndio inasema vizuri. Kutoka 30:10. Naye Haruni atafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka. Na huyu kuhani kumbe alikuwa haingii kila mwaka. Sasa hivi unaambia wewe leo omba, jifungie chumbani mwako, omba, omba, sijui omba mchana, omba asubuhi, sijui omba saa ngapi, omba, unakwenda mbele za Mungu na omba. Haikuwa hivyo zamani. Ilikuwa ni mtu mmoja ndiye anawakilisha taifa zima, anawakilisha makabila yote. Yeye ndiye anaingia mara moja kwa mwaka. Maana yake nini? Hizi siku zote ambazo zinaendelea watu walikuwa wanaishia tu hapa kwenye ukumbi huu hapa. Acha kwenye ule ua, kwenye ukumbi tu hapa walikuwa wanaishia hapa. Makuhani wa kawaida wanaishia hapa. Kule ndani kwenda kukutana na madhabahu ya Mungu wa kweli ilikuwa ni mara moja kwa mwaka. Lakini baada ya msalaba kushiriki kutengeneza njia ya kumkaribia Mungu, unaomba tu asubuhi, unaomba jioni, unaomba. Sasa Paulo anapowaandikia Wakorinto ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema kwamba Msalaba kwa wale wanaopotea kwao ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa nalo, tunaomwamini Yesu Kristo, ni nguvu ya Mungu. Maana yake imetengeneza nafasi ya sisi kumwabudu Mungu kwa uhuru na kumkaribia Mungu, kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu kwa bidii yake. Na ndio maana ukisema kwamba niombee, niombee, wale wanaomfahamu Mungu wanakushangaa. Labda maombezi ya kuombewa upone, lakini maombi ya kumtafuta Mungu mwenyewe, Yesu alitengeneza kupitia msalaba, alitengeneza njia. Kila mtu ana nafasi ya kwenda kwa Mungu. Uvivu wako tu. Uvivu wako tu mwenyewe. Haleluya. Walawi sura ya 16. Walawi 16. Nisome mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 15 mpaka 17. Walawi 16. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu nitaruka mstari wa 15 mpaka 17. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni, walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Sikiliza vizuri hapa. Walichofanya hao watoto wa Haruni, waliingia patakatifu pa patakatifu bila utaratibu. Biblia inasema walikufa. Walikufa. Sasa baada ya kufa wale watu, tulipokuwa tunasoma kwenye Kutoka, alisema na Waebrania walikuwa na mara moja kwa mwaka tena anaingia amejitakasa. Wao wana wa Haruni kwa sababu wanaitwa Walawi na ni makuhani, waliingia leo wakapigwa wakafa. Sasa sikiliza, Biblia inasema Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwao hao wana wawili wa Haruni, walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni na ndugu yako, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia. Asiingie kila wakati, ni mara moja kwa mwaka. Kwa sababu wale watoto walifikiri hata kama hauko kwenye zamu wewe unaingia kule, walivyoingia wakakauka. Sasa anamwambia waambie, mwambie. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia, asije akavuka lile pazia kila wakati. No, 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 no. Anasema katika mahali patakatifu ndani ya pazia, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa, maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Kwa hiyo asije. Mungu alipokuwa akija kushuka, utukufu wake ukishuka, ulikuwa unashuka pale kwenye kiti cha rehema, yaani kiti cha maachilio, kiti cha kusamehewa, Bwana Yesu, kiti cha huruma. Alikuwa anakaa pale. Sasa ukitokea wewe unafungua pazia, unaingia, unaukuta ule utukufu ule unakauka pale pale. Kwa sababu Haruni mwenyewe akiingia, au kuhani mkuu akiingia, au kuhani wa zamu anapoingia kwa mwaka mara moja, anakwenda na damu. Damu ni upatanisho, anakwenda akijipatanisha na kuungama dhambi zake na kutubu dhambi zake, akiwa na damu ya wanyama kwa ajili yake na kwa ajili ya wale wanaofanya ibada walioko kwenye zile kumbi zingine kule nyuma. Na anasema usiingie kila wakati, utaingia kwa mwaka mara moja kwenye pazia. Kwa hiyo kulikuwa na limitation za ibada wakati ule damu ya Yesu kupitia msalaba ilikuwa bado haijamwagika. Kwa hiyo unapotaja msalaba, maana yake unafungua, unazungumza nafasi au upenyo ambao msalaba ulitengeneza sisi tuwe na uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu usiku, mchana, jioni, asubuhi, saa ngapi, unaona? Msalaba uliondoa kikwazo cha kumkaribia Mungu. Sasa hapo ndio kila mtu na bidii yake tu. Uvivu, wavivu wanaweza kwa wiki labda wanaomba mara moja, na hao ndio wana bidii kidogo. Lakini wale wengine wavivu kabisa kabisa mpaka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi, Ng'ombe mme, sikiliza vizuri, ng'ombe mme mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Ataivaa ile kanzu, sikiliza vizuri, takatifu ya kitani. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Umesikia? Ilikuwa ni agano la kale. Kwa anavaa kanzu na kwenda mpaka chini nyeupe, halafu anachukua suruali ndani anavaa, halafu na kofia. Umeona eh? Halafu na mshipi, umefungwa mshipi. Sasa pamoja na hayo mavazi hayamsaidia aingie tu, lazima aingie na wanyama wa kuchinjwa kwa ajili ya sadaka. Okay. Mstari unaofuata wa 15. Kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu na kuileta damu yake ndani ya pazia. Unaona anachinjia huku nje, alafu hiyo damu anaingia nayo kule ndani ya pazia. Na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe na kuinyunyizia juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Sikiliza, juu ya kiti cha rehema alafu na mbele. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, naam, kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Mstari wa mwisho wa 17 asema, wala hapata kuwa na mtu katika hema ya kukutania wakati aingiapo ili kufanya upatanisho. Hebu ona, ilikuwa ni kazi kweli. Ilikuwa kazi sana. Yaani pamoja na kuna ukumbi na ile hema ya katikati pamoja na ile ua ya katikati, lakini anasema kabla hiyo damu haijanyunyizwa na kusafishwa, mtu haruhusiwi kuingia. Wanakaa kule kama kule vijana wetu wanakojenga kule. Akisha maliza ndo anatoka, jamani yeye sasa ingieni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa kabla ya msalaba. Amen. Kama hivi mngekuja Jumapili hapa mnakaa wote kule nje kule. Alafu inaenda kule bondeni kule, vijana wanisaidia tunachinja si mdudu gani, si ng'ombe, mbuzi. Alafu nakuja naingilia hapo namaliza huko ibada, alafu mimi nitoka kwenye ile lango naambia, hey jamani sasa wale wa kukaa kwenye ukumbi ingieni, na nyinyi wa hema ya katikati ingieni makuhani. Alafu mimi tena natoka pale na damu tena nachomeka, nafungua pazia, naingia huku ndani, naanza huku nyinyi mmenifungia kamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba ni chanzo cha kufungua lango la hema na hekalu, na ni njia. Lakini mimi huwa nasema sio njia tu peke yake, ni kibali cha sisi kuingia patakatifu pa patakatifu, ni kibali cha sisi kumkaribia Mungu. Kwa neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, na kwa wale wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Sio neno dogo. Usipojua wewe utaona tu. Juzi nilikuwa nimesema kwamba watu wanadhani msalaba ni ile kuvaa shingoni hivi, au unaingia kwenye hekalu unakuta ka Yesu kamekaa kwenye msalaba miaka na miaka, alafu kampingo keusi. Yesu wetu sisi walimshusha akazikwa akafufuka, kenyewe hakajashushwa kimekaa tu pale pale. Pana. Msalaba ni moja ya mambo muhimu ya kiroho ambayo yanatafsirika kwa namna ya rohoni ili yaweze kutenda kazi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudi kwenye Waebrania tena kule sura ya 9. Turudi pale sura ya 9.
Mstari wa 14 mpaka wa 20. Nitaruka, nitaangalia mstari wa 24 mpaka 26. Waebrania 9:14 mpaka 20. Waebrania 9:14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo maovu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waliipokea ahadi ya urithi wa milele. Aha. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Sasa sikiliza. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Naomba usimame kidogo hapo. Unaona sasa Biblia inasemaje? Kwa nini kwenye Waebrania sura ya 10 tuliyojifunza wiki iliyopita Biblia inasema kwamba damu za wanyama na mbuzi hakuzitaka? Labda tuirudie kuweka sawa kwa ajili ya wanafunzi ambao hawakuwepo. Alafu tutarudi hapo. Waebrania 10. Yes. Sura ya 10 tuanzie mstari ule wa kwanza tu. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli, tuanzie mstari wa kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Sikiliza vizuri. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Twende. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Anasema maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo, za wale wanyama na wale mbuzi. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo. Nilikufundisha ile Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo alikuwepo neno. Si unakumbuka eh? Alikuwepo neno. Naye neno alikuwepo kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni Mungu. Sasa nasema hapa nimekuja mimi kwenye gombo la chuo. Nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Sikiliza vizuri. Anasema hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Anasema twende. Ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Sasa turudi kwenye ile mistari yetu sura ya 9 Waebrania. Umeona sasa kwenye Waebrania anasema kwamba hakuna agano linaloweza kuwa imara ikiwa yule anayelifanya agano hilo akiwa hai. Ila agano lile linaweza likawa imara panapotokea kufa kwa yule aliyelifanya agano. Sikiliza sasa, ndio kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20, hebu tuende mstari wa 20. Anasema hapa ilikuwa ni hitimisho, anasema akisema hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Turuke pale ile mistari inayofuata, mstari wa 24 mpaka 26. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
Wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Unaona eh? Asema kama ni hivyo ingelimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja. Hiyo hapana, nataka ile pale mwisho. Nataka niweke vizuri uweze kuelewa alichokuwa anazungumza kwenye mistari ile ya juu. Anasema kwamba agano linakuwa imara panapotokewa kufa. Sasa akina Haruni walikuwa hawatoi damu zao wenyewe, walikuwa wanatoa damu za wanyama na walikuwa wako hai. Kwa hiyo wanapopeleka damu ya mnyama kufanya patanisho kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, zile damu zilikuwa bado zinaacha kumbukumbu ya dhambi za kina Haruni wanaokwenda patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo nasema sasa walikuwa wanakwenda kila wakati na kila mwaka. Kwa nini? Kwa sababu agano lile halikuwa imara, kwa sababu waliokuwa wanafanya agano walikuwa hawafi wao, walikuwa wanakufa wanyama. Na Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo anapouawa mnyama bado hujagusa mauti itokanayo na dhambi ya mwanadamu. Maana ile damu inagharimu mauti ya mnyama badala ya gharama ya kumnunua mwanadamu. Subiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Subiri nikuonyeshe kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Ninyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Umeona? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sisi kwenye Agano Jipya tunakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa swali, damu hiyo Mungu alikuwa anatafuta ilikuwa ni damu ya mwanadamu. Mwanadamu yupi? Mwanadamu yupi? Akauawa Abeli, nilikufundisha wiki iliyopita. Akauawa Abeli. Mungu alipomwangalia Abeli akaona Habili kwanza amezaliwa nje ya bustani ya Edeni. Amezaliwa chini ya anguko. Damu yake haiwezi kuleta ukombozi. Alipokuja Henoko, wiki iliyopita niligusa kidogo. Alipokuja Henoko ameishi maisha matakatifu, Mungu akaona hawezi kufa, hata kifa hataleta ukombozi kwa mwanadamu. Biblia inasema Mungu akamtwaa. Hapo alikuwa anatafutwa Yesu. Sasa kama damu hizi zingine zote hazitafaa, kwa sababu huwezi kuchukua damu ya mwenye dhambi alafu utake kumkomboa mwenye dhambi. Haleluya. Huwezi kuchukua damu ya mwenye dhambi kutaka kufanya ukombozi juu ya mwenye dhambi. Haiwezekani. Mtu kadumbukia kwenye shimo la choo, mnamtoa, alafu mnaenda kuchukua maji ya shimo la choo mnamuogesha. Hawezi kuwa safi. Si ndio jamani, eh? Hawezi kuwa safi. Sasa unisikilize. Mungu akawa anatafuta sasa namna gani nitapata damu Hapa amezungumza huyu. Napataje damu safi? Luka sura ya kwanza. Ngoja na utafuta msalaba. Luka sura ya kwanza mstari kuanzia wa 5, sikiliza kitu hapa. Tasoma mpaka 17 ikiwezekana. Biblia inasema hivi: zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi kawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu. Umeona hapa Zakaria alikuwa kwenye zamu ule mwaka kwamba aingie kufanya upatanisho. Basi kawa alipokuwa akifanya kazi ya kuhani katika taratibu za zamu zake mbele za Mungu, nasema kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Yaani kura ilipigwa kwamba Zakaria unapaswa kuingia patakatifu pa patakatifu. Na kipindi hicho ukiingia kwenye pazia, ukipigiwa kura kwamba unaingia kwenye pazia, maana yake ni kama umepigiwa kura ya kwenda kufa. Yaani ukiambiwa kwamba sasa wewe utakuwa kiongozi wa ibada. Siku hizi sisi tunafurahia hapa. Tukasema mimi unajua wiki hii mimi ni kiongozi wa ibada, wiki hii mimi ni kiongozi. Wewe haikuwa hivyo kabla ya msalaba. Ilikuwa kura ikipigwa. Nazungumza nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba na neema tunaipata kupitia ule msalaba. Ukisikia msalaba ni kitu muhimu kwenye maisha ya Mkristo. Sio kitu cha kawaida kawaida tu. Hapa anasema alikuwa amepigiwa kura Zakaria. Ukipigiwa kura maana yake kwanza unaona ukiingia kwenye hii habari nayo kusomea hii, mpaka Zakaria akawa na bubu hawezi kuongea. Sasa sijui alifanyaje ibada kule ndani. Kulikuwa na mtikisiko ukisema unaingia huko. Piga mahesabu hivi, pigeni kura. Wakisema ni Rafael, anasema hey, umepigwa kura mwezi, ulikuwa unapigwa kura mwezi wa Disemba. Alafu tukisema Nicolaus mwaka huu 2023 utakuwa kuhani utakayeingia. Kuanzia Januari ni kuoga maji na kubadilisha kura, kuoga, fanyaje, anafanya kila kitu. Ikifika mwezi wa 11 kwamba sasa Disemba unaingia ili kutengeneza mazingira ya mwaka unaofuata. We wanangu, mimi ndo naenda kuingia huko, ninaomba tu hiyo enzi hizo kabla ya nini, ya msalaba. Unaona wanangu, mimi unajua labda tarehe 20 ndio naenda kuingia. Kwa hiyo wanangu, njoni tule chakula cha pamoja, labda kitakuwa ndio chakula cha mwisho. Asema na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Wako nje kule, yeye ndio yuko kule ndani. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Hey, ndo kufa nini? Hii ndo kifo hiki sasa. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Sikia, nawe utakuwa furaha na shangwe, utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Nakuja kumalizia. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na Na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Niishie hapo, niruke kidogo. Wakati huo Yohana anasikia mambo haya, lakini kule tena kwa Mariamu kuna kitu kinaendelea. Mstari wa 26, twende turuke kidogo hapo. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Hii ukisoma mistari yote ya huku nyuma utakuta Yohana akawa bubu. Akawa bubu. Na alipozaliwa Zakaria akawa bubu ya Zakaria. Alipozaliwa mtoto wanakwenda kumuita jina aitwe nani, ndio akapata kusema. Ilikuwa sio mchezo. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Sikiliza. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Okay. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Anasema naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope na wewe pia Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Kule Elizabeth kapata neema, na huyu naye amefanya nini? Amepata neema. Lakini wakati huo wote huu Mungu anahangaika, anatafuta namna gani atatengeneza mazingira rahisi, atafungua mlango ili watu wawe wanamkaribia moja kwa moja, isiwe tu kuhani mmoja. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Umesikia? Kitakatifu, mwana wa Mungu. Sasa hapa Yesu anazaliwa bila uhusiano, bila kujabiana mwanamke na mwanaume. Anasema na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Maana yake na damu yake nayo itakuwaje? Takatifu. Sasa hapa ndio narudi kwenye Waebrania 10, anasema kwamba mwili uliniwekea. Sio kwamba alizaliwa kwa namna ambayo wanadamu wengine wanazaliwa. Anasema yeye mwili, yeye alikuja katika gombo la chuo akiwa neno, lakini neno anakuja kuingia kwenye tumbo la Mariamu. Anasema hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tunapozungumza damu ya Yesu, anasema ni damu ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Anasema kitakatifu, sawa, kitakatifu mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiki kitakatifu mwana wa Mungu ndio kilizaliwa kwa namna hiyo. Nisikilize vizuri. Lakini shida yote hii ambayo Mungu alikuwa anaipata kutoka kwa kina Abeli, kutoka kwa kina Henoko, kutoka kwa wanyama waliokuwa wanachinjwa na kina Haruni, Mungu alikuwa anashughulika na iona dhambi ipo pamoja na ile damu zile zinatolewa, watu wanafukiza uvumba, wanachoma nyama, harufu nzuri, lakini walikuwa wanaona bado kuna kumbukumbu ya dhambi. Wanaokwenda kuabudu, wanaokwenda kupeleka wale wanyama, wakitoka hekaluni bado Mungu akiangalia anaiona dhambi imefunikwa badala ya kufutwa. Sikiliza sasa, hiki kitakatifu kimezaliwa hiki. Sasa tunakwenda kumalizia somo letu au ujumbe wa leo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 45 mpaka 54. Msalaba. Mathayo, sasa tunakwenda kumalizia, muda wetu umeenda. Sura ya 27 mstari wa 45 mpaka 54. Basi tangu saa 6 tunaanza kuona sasa msalaba hapa. Tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9, Yesu akiwa pale msalabani juu. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabachthani, Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hiki kitakatifu, mwana wa aliye juu au mwana wa Mungu, ndio sasa yuko pale msalabani. Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Sikiliza, asema wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Na Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Kwa Yohana anasema imekwisha. Na tazama pazia hapa, napatafuta hapa. Na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Sikiliza, alipokata roho tu, Bwana Yesu amekata roho, Biblia inasema kwamba lile pazia la hekalu likapasuka ili kila mtu aingie kule, mpaka na kina mama mbilinyi wazee naingia tu, anatoka pale na kiremba chake, anatoka na anaibuka akiwa salama. Pazia lilipasuka, lakini ilikuwa inatengenezwa hiyo njia, ilitengenezwa na msalaba. Yesu anashushwa, ule mwili wa Yesu unashushwa kwenye msalaba, pazia lilishapasuka tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya huku kupasuka kwa pazia, lilikuwa ni tangazo kwamba haya, kila mwenye bidii ya kumtafuta Mungu aingie patakatifu pa patakatifu. Msalaba umetengeneza njia, maana msalaba kilikuwa ni chombo cha kuifanya damu ipatikane, damu takatifu ya kitakatifu mwana wa Mungu. Msalaba. Ndio maana Biblia inasema kwamba sisi tuaminio msalaba ni nguvu ya Mungu. Sisi tunaoamini msalaba ni mlango, ni njia, ni fursa, ni nafasi, ni kibali cha kumkaribia Mungu. Msalaba sio kitu cha kawaida. Na kufundisha kwa nini msalaba kwenye maisha yetu, kwa nini msalaba, wa nini msalaba, msalaba maana yake nini kwenye maisha yetu, una thamani gani, una nafasi gani? Kwa usione watu wamevaa msalaba hivi ukafikiri ndo huu. Hapana, msalaba ilikuwa ni tendo la rohoni ambalo msalaba ilikuwa ni chombo kilichoshiriki kwenye ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana katika msalaba kuna nguvu. Sasa najaribu kwenda kwenye maandiko huku na huku na huku, jaribu kukutengenezea mazingira uweze kufahamu vitu vingi kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaweza kuuliza, hey, msalaba, haya msalaba wa nini? Ndio nini? Sema msalaba tu. Msalaba ni si wa Kikristo, sisi wa Kristo bwana tunaamini msalaba. Ukoje? Msalaba ni nini? Ukafikiri kile unachovaa hapa shingoni. No. Msalaba ni tendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tendo lenye nguvu ambalo na Biblia inasema kwamba Yesu alipotoka pale, ile roho yake alipoisalimisha, alikwenda mpaka kule kuzimu kwenye roho zilizokuwa zimefungiwa kule. Nitakuja nizungumze siku nyingine. Kule zilikofungiwa akaenda kutangaza uhuru. Yohana wa Ufunuo anasema kwamba Yesu anajitambulisha, anasema nilikuwa mfu sasa ni hai, na mimi ninazo funguo za kuzimu na mauti. Msalaba kuna nguvu. Nitakuja niyazungumze haya, nakupa tu dondoo sababu tunaendelea na somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo naona hapa kwenye kitendo cha kusulubiwa kwa Bwana Yesu pale msalabani, baada ya Yesu kukata roho, ndio ulikuwa mwisho wa pazia na ulikuwa ndio mwisho wa mtu mmoja kuingia patakatifu pa patakatifu. Ndio ilikuwa mwisho na ilikuwa ndio siku ya mabadiliko ya hekalu. Hakukuwa tena na zile kumbi tatu tena. Ndio maana unaona makanisa leo yako hivi. Hapa panabaki ni patakatifu pa patakatifu, tena ni madhabahu, lakini tunaonana wote hapa. Hakuna pazia tena. Maana yake hakuna kikwazo. Mimi naweza nikashuka na wewe ukapanda. Msalaba. Na hapa sasa hivi nikiteremka utaona jamaa wanakuja.
Unapanda tu. Lakini sikiliza, usipande tu ovyo ovyo ukadhani neno limetanguka. Unaweza kuwa maiti huku naishi, kwa sababu hukujipambanua, ukafikiri kusimama hapa ni fashion. Bado kanuni iko pale pale. Unaweza kuishi lakini vitu vyako vimekufa kwa sababu umekanyaga madhabahu ukiwa najisi, nafsi yako ukiwa najisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.